Polisi kutoka mpaka wa Isebania, kaunti ya Migori, wamewakamata watu 10 waliokuwa wanajaribu kupenya nchini kupitia njia zisizo rasmi kutoka nchi ya Tanzania. Miongoni mwao walikuwa Watanzania 4 waliokuwa wanaelekea upande wa Masara. Haya yanajiri huku serikali ikiripoti wagonjwa 21 wengine wapya walioambukizwa virusi vya COVID-19 kupelekea idadi walioambukizwa kufikia 758. Serikali imesema idadi ya maambukizi kutoka nchi jirani inaongezeka na sasa inazua wasiwasi, huku watu wawili wengine wakiripotiwa kuaga dunia kutokana na maambukizi hayo. Basi mwanahabari wetu Zainab Ismail anatukunjulia jamvi letu la NTVJioni.
Hivi ndivyo hali ilivyo katika eneo la Isebania, mpaka wa Kenya na Tanzania, baada ya watu 10 kukamatwa walipokuwa wakijaribu kuingia nchini kinyume na sheria. Wakazi sasa wanataka hatua ichukuliwe haraka kabla mbaya kuwa mbovu.
Wengine wanasafirishwa usiku, wanapitia vichorochoro, wanaletwa huku hivyo, na ndio wanatuletea corona Kenya. Na wakati Magufuli amesema kwamba eti corona iko Tanzania, shughuli zote Tanzania zinaendelea, na sisi Kenya hakuna makanisa, misikiti hakuna, shule hakuna. Sasa wametuletea shida.
Wote ni mandugu, sisi ni Wakuria na wale ni Wakuria, ni watu wetu wote. Tumeomba hata kama ni jeshi weke mpaka Nyamoranya na Moti Morabu yote ifunge hiyo mpaka, tunaomba hiyo tafadhali.
At another border point of Isebania, Migori County, we continue to witness emerging positive cases. The government is closely monitoring these developments and putting in place interventions.
Katika taarifa yake leo hii, katibu katika Wizara ya Afya Daktari Mercy Mwangangi alielezea wasiwasi wao kuhusu jinsi virusi hivyo yamekuwa yakisambaa mipakani kwa haraka na hatari iliyopo kutokana na watu wanaotumia vichochoro kuingia nchini kutoka mataifa jirani.
Our porous borders are the ones that have become the latest high-risk areas in the transmission of the disease. We do appeal to our communities living within and around our border counties to actively exercise the Nyumba Kumi community policing. We should be vigilant and we should report any suspicious individuals who may use panya routes to get into the country.
Mwangangi alisema madereva 8 wa malori wamerudishwa nchini Tanzania katika mpaka wa Namanga baada ya kupimwa na kupatikana na virusi vya korona, mmoja miongoni mwao akipatikana mpakani Isebania. Wakati huo huo, idadi ya wagonjwa wa korona Kenya imefika 758 baada ya watu 21 zaidi kupatikana na virusi hivyo baada ya uchunguzi wa sampuli 1486 kufanywa katika saa 24 zilizopita. Wagonjwa wote walioambukizwa ni wa Kenya, huku watatu wakipata nafuu na kuondoka hospitalini na kufikisha idadi ya waliopona kuwa 284. Katika visa vya leo, 12 wanatoka kaunti ya Mombasa, 4 kutoka kaunti ya Nairobi, 4 kutoka Kajiado na mmoja kutoka kaunti ya Uasin Gishu, huku aliyekuwa mdogo zaidi kuambukizwa ni mtoto wa miaka 7. Zainab Ismail, NTV.